Mastori ya dada, kama unavyojua tushatangaziwa kwamba jamani, wanaokaa karibu na mto watu waondoke.
Mabondeni.
Lakini kwa sababu dada yangu unavyoona hali ni ngumu, mtu naye akifikiria kimvua kinakata kinaendelea, anaona bora nini avumilie. Mnamo juzi mvua ilipiga sana usiku, watu wamelala dada ya usingizi 4, tunasikia jana apiga ukunga, kugusa kiguu chini maji, unapandisha kwenye kigodoro, tunatoka vipi? Tuchokifaa tukachukua stua ziweka juu ya kitanda. Mtu anasimama juu anashika mlingo wa nyumba. Dada usiku nene titili titili. Mwanamume anakwambia ndio wengao, utangulie mbele awe nyuma na mtoto, ili uchukuliwe na maji akimbie. Ndio namuuliza mwanamume, kwani mimi sina roho au sina moyo? Watu wanachukua misufuria dada mikubwa ya pilau, mtu anakajua sufuria, ajua anapopelekwa wapi na ile kingo la maji. Unaona bichwa la sufuria inang'aa linapita kwenye daraja. Baki kwenye midoo, watoto kwenye ndoo, wasema watoto wa mbwa vichwa juu, wajua
Watoto.
Au majaba. Maana maji imejaa, mume wangu ananiambia mke wangu hapa tumeshafikwa na maji. Nikamwambia tunafanyaje? Tukachukua jaba letu ndoo 10. Akaniambia ingia, nikaanza kuingia mimi. Na pewa na watoto watatu na pakati miguuni. Sasa namwambia tunaelekea wapi? Ananiambia usiwe na kuuliza tunaelekea wapi. Wewe deki yako chekecheo. Mpaka Kigogo mimi nitafika kweli. Akaniambia utafika nalibana ili wewe utafika.
Kigogo.
Kigogo. Jamani, bahati nzuri tunaondoka sasa kufika darajani kuna bonge la jiwe ndio tulipokwama. Ndio watu tunakuja tena kuniokoa.
kulivyokucha sasa, visiki vimejaa watu na masufuria yote, kila mtu kashika siki lake mpaka asubuhi.
Kisiki gani?
Yaani mtu analisha kwenye ukingo aloshika jiwe.
Migugu tena migugu.
Kwa hiyo watu asubuhi baada ya kuja watu kuja kutuangalia, kila mtu kaka kwenye sufuria, ikabidi waanze kucheka.
Anaisha kwenye jiwe.
Maana kila mtu na sufuria lake ashika kama kingo la mti.
Tulivyopauka.
Watu macho yamelegea sana kula kungu kwa usingizi. Nywele zimesimama kwa upepo usiku wa manane.
We.
Watoto kwenye majaba.
Mijaba, miti mikubwa, mifriji iliyochukua na maji kutoka huko juu huko milimani.
Migogo.
Dada we usiku umekaa shanga kama nyoka na kupanda kichwani. Kiki kidumbukia unapata tena kwenye ile jungu lako la nani la sufuria. Wazee dada wale kwenye nani? Kwenye maukingo ya mambao. Mzee anapelekwa na maji kichwa kikasimamisha kama nyoka. Anaruka dada, akiruka kwenye nchi kavu. Mbio anazozianzisha hapo balaa.
Huyo mzee.
Dada we.
Wewe uko kwenye jaba, mwenzako naye uko kwenye sufuria. Oh, nisaidie, nakusaidia vipi na mimi niko kwenye jaba la familia yangu. Basi tunatazamana kama tuko kwenye basi. Mmoja huku mmoja kule. Asubuhi sura zilivyotushuka kama tumewekewa dripu za chumvi.
Kiatu utakaa kwenye kiatu akikanyaga anadumbukia moja kwa moja. Mtu kavaa midundo, midundo inaelea kwenye maji.
Haielewi.
Dada watu magodoro.
Mikoti inavyovimba juu, wanaogelea na mikoti.
Magodoro dada anaenda juu, magodoro ikijaa maji unazama mpaka chini, kujabuka unashika jaba la mwenzako. Ukishaona mwenzako akosa sehemu ya kushika unachukua jaba unakimbiza mbele asije akalishika. Akilishika mmezama wote. Mnang'ania sehemu moja.
Kama kuna baba huyo hana jaba hana nini, kajitosa kutoka dirishani. Kuruka kashikilia jaba langu. Na mimi bahati nzuri mimi ndani ya jaba nilikuwa na kilungu changu cha chapati. Nikaona sina ujanja na kongota ile mikono na kile kilungu, nikakongota mpaka kaachia. Alivyoachia ndo mimi nimeenda kwenye gogo nimejistiri na wanangu mpaka asubuhi.
Kwa kweli ni vichekesho. Dadangu ni vichekesho. Mtu anatoa friji lake mwenyewe alonunua kwa bei. Linawekwa kwenye maji mnakaa juu. Dada mkikaa juu vichwa vinapopea upepo masikio mpaka msikii.
Friji alizame.
Friji huwa lizami linaelea juu hilo dadangu.
Friji.
Maji dada maji kuna sehemu kama ukingo na unguruma kati. Mnazungusha kama upepo.
Na maji.
Dada unaganda unashika.
Sasa tuko Nungwi, sasa tuko Nungwi.
Ukiona kiguu kimekanyaga chini unapandisha tena juu, miguu inakwenda msambamba, maji yanapeleka wangu wangu. Unaomba usiku kila ukipapasa hivi na maji yanachapa unashika mbele. Unaomba kiza, we baki dada. Wasambaa otate, otate unamkutana Elia kwenye maji anatokomea mbele. Yeye akisema otate anasema otate nane safari. Otate nane kwenye ng'ambo huko.
Hiyo tate mara moja, ya pili hayupo.
Baki hao wenzetu mama we. Agwe nagwe agwe nagwe leo safari. Yaya gwe maneno nakwambia wazee misikio hii.
Safari.
Wametoka vijijini kuja kusalimia wanao. Bibi anapiga kelele saidia akusaidie nani?
Wanaenda na
Dada huku kwa kweli kufa hamna aloko kufa hakuna aliyekufa ila cha moto tulikiona.
Inakuja usiku kwa usiku. Lakini maji yanakuja usiku kwa usiku.
Kwa sababu mto kimo cha maji ya kiuno utaenda wapi? Na wa kwanza tulichokuja kukiona sio wenyewe, mtu wa kwanza akachukua sufuria la kilo sio 30 sio 50 na ubwabwa kakaa. Mwenzetu anakwenda kaa kwenye mtumbwi.
Kaka kwenye sufuria.
Sasa baba mtu mzima mishafu imemshuka, familia yake inalia, yeye ajali.
Anaondoka na sufuria.
Anaondoka na sufuria anakwambia yagwe yagwe huyo. Na sisi ndio potoa mijaba yetu safari. Yaani dadangu acha, watoto wanakwenda na ndoo. Una kazi ya kuita baba semeni, ndoo inaondoka na mtoto hiyo. Baba anarukia kwa mbele, anachukua ndoo kama anarudisha huku. Yaani wewe kazi unatanguliza ndoo blue na mtoto baba. Ndoo dada umebana. Yaani
Nyie mna hatari.
hatari dada, sio hatari, ni kuokoa roho yako.
Saizi kila mtu katafuta chumba kwa kweli. Haja ilotukuta. Na hasa kina baba vipensi hivyo, vipensi kama vina mpasuo vinavyopepea kwenye maji. Maana sisi ndio tupo kwenye ndoo, wao ndio wanasaka maji chini kwa chini. Wakikuta na jiwe hewala, michupa chini hewala. Yote kuokoa nafsi zetu.
Na maji yanakuja na vitu vingi, mimi najua.
Sana. Kama kwangu mimi dada mwembamba huyo dada.
Nani?
Huyo kwangu mimi.
Mumeo?
Mwembamba nakwambia ifai, kibicho kimekaza nzuu, zenyewe zivoloa.
Nani huyo?
Yangu mimi nasema Michael Jackson. Ukimshika dada uso kama unateleza zenyewe zivolala. Baba fulani ukishika hajibu dada, chini ya maji kwa maji, watoto na ukora chukua ndoo tunapika pembeni. Mtoto naye kama unavyojua watoto hawasikii. Anaona kama mchezo wakati sisi tupo katika gharika la kufa.
Yeah.
Wenzao wanaona apiga kelele mama, wangejua wanapokwenda hapa juu. Ndio tunapoita basi beni jabala la blue kuna watoto wawili, baba ndo anapozama chini kwa chini na kulifuata jaba na nirudisha. Baki wengine bibi kakurupuka tangu za ndani hana, kabaki na underskirt. Underskirt inajaa kama upepo. Chini sasa yupo kwenye nani? Kwenye parashuti. Maana underskirt juu mwili uko chini. Wakitolea wanavyobanda miguu aibu tena, mtu abanda miguu mpaka anapofikia kwenye kizi.
Changa.
Makalio yote yamejaa mchanga wanavyobimbirika chini.
Mchanga umejaa.
Yaani vipi?
Yaani wakinyanyuka kina baba nyuma na zepensi, maana nguo zote zimewavuka. Mababa kila viguo vya ndani, vipensi vya ndani. Kila ananyanyuka nyuma utasaka beba dafu. Mchanga kwa kifurushi mwingi kama kilo hivi na. Unafikiri kuna mtu anamcheka mwenzie? Kila anayemwangalia mwenzie anaguna tu. Lile baridi mataya yanavyouma kucheka. Hatukucheka mpaka tulipopata moto kuota, ndio kila mtu anadisia story ya mwenzie tunacheka.
Baadaye maji yaliondoka.
Baadaye akapungua kwa mchanga tena mtupu, lakini walokimbia wamekimbia, walobaki wamebaki.
Yaani yale kama anapita.
Kuna muhindi kapanga karibu na bonde. Jamani, huyo muhindi sijui muhindi yule wa wapi. Alivyoona yale mafuriko mbio.
Kakimbia.
Kukimbia na makalai kama yale ya bati ya zamani yale ndani. Katoka na wanawe wa Kihindi hao wawili, mkewe kamwacha mlemle mbio. Kavuka ngalawa, tunamwona anaondoka na bonge la mwiko kama anaendesha ngalawa. Hata alikotokomea mpaka leo hatujui. Akipigiwa simu, niko salama salimini, uko wapi? Harudi.
Kama ndivyo kwamba danguku bwana, tukishaona mvua unaandaa beseni lako kama kubwa na watoto wako na vindoo vinapangwa. Unawasukuma tu kwa baba wanakutana nao mbele.
Makamo kama wale miaka miwili mingapi kwa kwenye jaba wale hata waulizi tunaenda wapi? Yaani kama kimo kama yule unavyomuona, ukimtia kwenye jaba yule mafuriko haulizi mnaenda wapi? Anajua safari kule kule.
Tena wanacheka.
Anachekelea kabisa, anang'ang'ania.
Unaambia jamani, maana huwezi kuwatisha watoto, mauti unatisha. Haya basi tunakwenda kwa babu, basi wenyewe ndio wanavyojua kwa babu ndio wanapoondoka. Ukiona lile lina yumba tofauti ndio unapoita baba fulani linaondoka hilo jaba. Baba anadumbukia kwa chini akibuka na lile jaba analisukuma sukuma pembeni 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 mpaka dada nchi kavu. Wanatolewa tu wanawekwa pembeni. Dada wazee walivyochubuka viunoni, mikuti na wapiga.
Makuti.
Dada msikilize.
Mibua inavyoachana migongoni. Kuna babu kaachanika mgongoni. Jamani, anaona yule akifika hospitali nyuzi 30.
Jamani.
Mikono ivyochanika mpaka kumwambia shika mti. Anakuambia mkono unauma. Anaondoka, unaona kibichwa, dakika kazama, dakika kaibuka, dakika kazama, dakika kaibuka. Wapi bleki yako? Sasa mpaka chekecheo hiyo kigogo. Anaondoka. Bahati nzuri kakutana na gogo kapanda kwa juu. Utasema kima yuko juu ya gogo, kampanda nani mamba. Huyo babu anaondoka. Mpaka leo simu yake hatujaipata yule baba, sijui kafika, sijui vipi, hatujajua habari zake.
Kwa ndio hivyo kama ninavyokuambia, na huwa sometime wenyewe tukishamaliza huwa tunaburudika na wazee wetu tunafurahi.
Nikimaliza
Vimaji vidogodogo ndio maji yakishaondoka. Kama unavyojua waume zetu wanapenda kuimba. Umetatafuta kisongi line line anaimba dada, naona tikia kwenye visufuria mnatamba tena.
wakati maji yamepungua.
Unajipongeza.
Nakwambia mnatamba tena kimke.
Mnaimba wimbo gani?
Kama tuko India.
Nyimbo tu dada, nyimbo za Kihindi hizi wengine za Nagna, kale mume akakishiko kama nyoka.
Tatu.
Mnakwenda nakwambia vimaji vinapepea pepea huko mnaogopa si katokea zinga lingine la maji kabibuka. Hapo watoto wako pembeni wa dance dance kwenye vimawe.
Maji yamepungua.
Hapo ashapunga tu dini bwana ndio ishakwenda hiyo. Anaibuka mwingine kochi kochi yote. Baridi. Tunaondoka yale walojaa miputo mbeleni safari wakapate moto mbele huko. Kina baba mipaja ilochubuka, ilobwebwea, yenye mikovu. Sisi hakuna kuangaliana.
Mapaja wanatetemeka. Mabibi vipaja vinawatetemeka.
Baridi.
Wanaotetemeka utasema watoto.
Kuna mmoja upindo limezunguka limekuwa kama sketi, baba akitembea nyuma. Sasa sketi kavaa. Pindo la mbele limekaa pembeni. Habari yana kwenye uhai. Mti watu macho yamelegea sana kula kungu kwa usingizi. Nywele zimesimama kwa upepo usiku wa manane.
We.
Watoto kwenye majaba.
Mijaba miti mikubwa, mifriji iliyochukua na maji kutoka huko juu huko milimani.
Migogo.
Dada we usiku umekaa shanga kama nyoka na kupanda kichwani. Kiki kidumbukia unapata tena kwenye ile jungu lako la nani la sufuria. Wazee dada wale yuko kwenye nani? Kwenye maukingo ya mambao. Mzee anapelekwa na maji kichwa kikasimamisha kama nyoka. Anaruka dada, akiruka kwenye nchi kavu. Mbio anazozianzisha hapo balaa.
Huyo mzee.
Dada we.
Wewe uko kwenye jaba, mwenzako naye uko kwenye sufuria. Oh, nisaidie, nakusaidia vipi na mimi niko kwenye jaba la familia yangu. Basi tunatazamana kama tuko kwenye basi. Mmoja huku mmoja kule. Asubuhi sura zilivyotushuka kama tumewekewa dripu za chumvi.
Kiatu utakaa kwenye kiatu akikanyaga anadumbukia moja kwa moja. Mtu kavaa midundo, midundo inaelea kwenye maji.
Haielewi.
Dada watu magodoro.
Mikoti inavyovimba juu, wanaogelea na mikoti.
Magodoro dada anaenda juu, magodoro ikijaa maji unazama mpaka chini, kujabuka unashika jaba la mwenzako. Ukishaona mwenzako akosa sehemu ya kushika unachukua jaba unakimbiza mbele asije akalishika. Akilishika mmezama wote. Mnang'ania sehemu moja.
Kama kuna baba huyo hana jaba hana nini, kajitosa kutoka dirishani. Kuruka kashikilia jaba langu. Na mimi bahati nzuri mimi ndani ya jaba nilikuwa na kilungu changu cha chapati. Nikaona sina ujanja na kongota ile mikono na kile kilungu, nikakongota mpaka kaachia. Alivyoachia ndo mimi nimeenda kwenye gogo nimejistiri na wanangu mpaka asubuhi.
Kwa kweli ni vichekesho. Dadangu ni vichekesho. Mtu anatoa friji lake mwenyewe alonunua kwa bei. Linawekwa kwenye maji mnakaa juu. Dada mkikaa juu vichwa vinapopea upepo masikio mpaka msikii.
Friji alizami?
Friji huwa alizami linaelea juu hilo dadangu.
Friji.
Maji dada maji kuna sehemu kama ukingo anaunguruma kati. Mnazungusha kama upepo.
Na maji.
Dada unaganda unashika.
Sasa tuko Nungwi, sasa tuko Nungwi.
Ukiona kiguu kimekanyaga chini unapandisha tena juu, miguu inakwenda msambamba, maji yanapeleka wangu wangu. Unaomba usiku kila ukipapasa hivi na maji yanachapa unashika mbele. Unaomba kiza, we baki dada. Wasambaa otate, otate unamkutana Elia kwenye maji anatokomea mbele. Yeye akisema otate anasema otate nane safari. Otate nane kwenye ng'ambo huko.
Kilo tate mara moja, ya pili hayupo.
Baki hao wenzetu mama we. Agwe nagwe agwe nagwe na safari. Yaya gwe maneno nakwambia wazee misikio hii.
Safari.
Wametoka vijijini kuja kusalimia wanao. Bibi anapiga kelele saidia akusaidie nani?
Wanaenda na
Dada huku kwa kweli kufa hamna aloko kufa hakuna aliyekufa ila cha moto tulikiona.
Yanakuja usiku kwa usiku. Lakini maji yanakuja usiku kwa usiku.
Kwa sababu mto kimo cha maji ya kiuno utaenda wapi? Na wa kwanza tulichokuja kukiona sio wenyewe, mtu wa kwanza akachukua sufuria la kilo sio 30 sio 50 na ubwabwa kakaa. Mwenzetu anakwenda kaa kwenye mtumbwi.
Kaka kwenye sufuria.
Sasa baba mtu mzima mishafu imemshuka, familia yake inalia, yeye ajali.
Anaondoka na sufuria.
Anaondoka na sufuria nakwambia yagwe yagwe huyo. Na sisi ndio potoa mijaba yetu safari. Yaani dadangu acha, watoto wanakwenda na ndoo. Una kazi ya kuita baba semeni, ndoo inaondoka na mtoto hiyo. Baba anarukia kwa mbele, anachukua ndoo kama anarudisha huku. Yaani wewe kazi unatanguliza ndoo blue na mtoto baba. Ndoo dada umebana. Yaani
Nyie mna hatari.
hatari dada, sio hatari ni kuokoa roho yako. Saizi kila mtu katafuta chumba kwa kweli. Haja ilotukuta. Na hasa kina baba vipensi hivyo, vipensi kama vina mpasuo vinavyopepea kwenye maji. Maana sisi ndio tupo kwenye ndoo, wao ndio wanasaka maji chini kwa chini. Wakikuta na jiwe hewala, michupa chini hewala. Yote kuokoa nafsi zetu.
Na maji yanakuja na vitu vingi, mimi najua.
Sana kama kwangu mimi dada mwembamba huyo dada.
Nani?
Huyo kwangu mimi.
Mumeo.
Mwembamba nakwambia ifai, kibisho kimekaza nzuu, zenyewe zivoloa.
Nani huyo?
Wewe yangu mimi nasema iko Jackson. Ukimshika dada uso kama unateleza zenyewe zivolala. Baba fulani ukishika hajibu dada chini ya maji kwa maji, watoto na ukoo anachukua ndoo zinapika pembeni. Mtoto naye kama unavyojua watoto hawasikii. Anaona kama mchezo wakati sisi tupo katika gharika la kufa. Wenzao wanaona apiga kelele mama, wangejua wanapokwenda hapa juu.
Yeye anaona.
Ndio tunapoita basi beni jabala la blue kuna watoto wawili, baba ndo anapozama chini kwa chini na kulifuata jaba na nirudisha. Baki wengine bibi kakurupuka tangu za ndani ana kabaki na underskirt. Underskirt inajaa kama upepo. Chini sasa yupo kwenye nani? Kwenye parashuti. Maana underskirt juu mwili uko chini. Wakitolea wanavyobanda miguu aibu tena, mtu abanda miguu mpaka anapofikia kwenye kiza.
Changa.
Makalio yote yamejaa mchanga anavyobimbirika chini.
Mchanga umejaa.
Yaani vipi?
Yaani wakinyanyuka kina baba nyuma na zepensi, maana nguo zote zimewavuka. Wamebaki na viguo vya ndani, vipensi vya ndani. Kila ananyanyuka nyuma utasaka beba dafu. Mchanga uko kwa kifurushi mwingi kama kilo hivi na. Unafikiri kuna mtu anamcheka mwenzie? Kila anayemwangalia mwenzie anaguna tu. Lile baridi mataya yanavyouma kucheka. Hatukucheka mpaka tulipopata moto kuota ndo kila mtu anadisia story ya mwenzie tunacheka.
Baadaye maji aliondoka.
Baadaye akapungua kwa mchanga tena mtupu, lakini walokimbia wamekimbia, walobaki wamebaki.
Yaani yale kama anapita.
Kuna muhindi kapanga karibu na bonde. Jamani, huyo muhindi sijui muhindi yule wa wapi. Alivyoona yale mafuriko mbio.
Kakimbia.
Kukimbia na makalai kama yale ya bati ya zamani yale ndani. Katoka na wanawe wa Kihindi hao wawili, mkewe kamwacha mlemle mbio. Kavuka ngalawa tunamwona anaondoka na bonge la mwiko kama anaendesha ngalawa. Hata alikotokomea mpaka leo hatujui. Akipigwa simu, niko salama salimini, uko wapi? Harudi.
Kama ndivyo kwamba danguku bwana, tukishaona mvua unaandaa beseni lako kama kubwa na watoto wako na vindoo vinapangwa. Unawasukuma tu, wa baba wanakutana nao mbele.
Makamo kama wale miaka miwili mingapi kwa kwenye jaba wale hata waulizi tunaenda wapi? Yaani kama kimo kama yule unavyomuona, ukimtia kwenye jaba yule mafuriko haulizi tunaenda wapi? Anajua safari kule kule.
Tena wanacheka.
Anachekelea kabisa, anang'ang'ania.
Unaambia jamani, maana huwezi kuwatisha watoto, mauti unatisha. Haya basi tunakwenda kwa babu, basi wenyewe ndio wanavyojua kwa babu ndo wanapoondoka. Ukiona lile linayumba tofauti ndo anapoita baba fulani linaondoka hilo jaba. Baba anadumbukia kwa chini akibuka na lile jaba analisukuma sukuma pembeni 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 mpaka dada nchi kavu. Wanatolewa tu wanawekwa pembeni. Dada wazee walivyochubuka viunoni, mikuti na wapiga.
Makuti.
Dada msikilize.
Mibua inavyoachana migongoni. Kuna babu kaachanika mgongoni. Jamani, anaona yule akifika hospitali nyuzi 30.
Jamani.
Mikono ivyochanika mpaka kumwambia shika mti. Anakuambia mkono unauma. Anaondoka, unaona kibichwa, dakika kazama, dakika kaibuka, dakika kazama, dakika kaibuka. Wapi bleki yako? Sasa mpaka chekecheo hiyo kigogo. Anaondoka. Bahati nzuri kakutana na gogo, kapanda kwa juu. Utasema kima yuko juu ya gogo, kampanda nani mamba. Huyo babu anaondoka. Mpaka leo simu yake hatujaipata yule baba, sijui kafika, sijui vipi, hatujajua habari zake.
Kwa ndio hivyo kama ninavyokuambia, na huwa sometime wenyewe tukishamaliza watu tunaburudika na wazee wetu tunafurahi.
Nikimalizia
Vimaji vidogodogo ndio maji yakishaondoka. Kama unavyojua waume zetu wanapenda kuimba. Umetafuta kisongi line line anaimba, dada naona tikia kwenye visufuria mnatamba tena. Masturi ya dada kama unavyojua tulishatangaziwa kwamba jamani wanaokaa karibu na mto watu waondoke.
mabondeni.
Lakini kwa sababu dada yangu unavyoona hali ni ngumu, mtu naye akifikiria kimvua kinakata kinaendelea, anaona bora nini? Avumilie. Mnamo juzi mvua ilipiga sana usiku. Watu wamelala dada ya usingizi 4. Tunasikia jana apiga ukunga. Kugusa kiguu chini maji. Unapandisha kwenye kigodoro. Tunatoka vipi? Tuchokifaa tunachukua stua ziweka juu ya kitanda. Mtu anasimama juu anashika mlingo wa nyumba. Dada usiku nene titili titili. Mwanamume anakwambia ndio wengao utangulie mbele awe nyuma na mtoto. Ili uchukuliwe na maji akimbie. Ndio namuuliza mwanamume kwani mimi sina roho au sina moyo? Watu wanachukua misufuria dada mikubwa ya pilau. Mtu anakajua sufuria. Ajua anapopelekwa wapi na ile kingo la maji. Unaona bichwa la sufuria inang'aa linapita kwenye daraja. Baki kwenye midoo watu watoto kwenye ndoo.
Watoto.
Wasema watoto wa mbwa vichwa juu.
Au majaba.
Wajua
Maana maji imejaa, mume wangu ananiambia mke wangu hapa tumeshafikwa na maji. Nikamwambia tunafanyaje? Tukachukua jaba letu ndoo 10. Akaniambia ingia, nikaanza kuingia mimi. Napewa na watoto watatu na pakati miguuni. Sasa namwambia tunaelekea wapi? Ananiambia usiwe na kuuliza tunaelekea wapi. Wewe deki yako chekecheo. Mpaka Kigogo mimi nitafika kweli. Akaniambia utafika nalibana ili wewe utafika.
Kigogo.
Kigogo. Jamani, bahati nzuri tunaondoka sasa kufika darajani kuna bonge la jiwe ndio tulipokwama. Ndio watu tunakuja tena kuniokoa.
kulivyokucha sasa visiki vimejaa watu na masufuria yote, kila mtu kashika siki lake mpaka asubuhi.
Kisiki gani?
Yaani mtu anashika kwenye ukingo aloshika jiwe.
Migugu tena
Kwa
Ah, naishi kwenye jiwe.
migugu.
hiyo watu asubuhi baada ya kuja watu kuja kutuangalia, kila mtu kaka kwenye sufuria, ikabidi waanze kucheka. Maana kila mtu na sufuria lake ashika kama kingo.
Tulivyoparuka.